Shalom.
Kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Asante Bwana, asante kwa upendo wako. Oh.
Kwa sababu ulimpiki yeye ama uliomba tu upatiwe jina?
Plani ilikuwa ni kwamba nilimuomba mwalimu wa kwaya anipatie, mwalimu wa kwaya Malosi Nyasi.
Okay. Eh.
Lakini kabla mwalimu wa kwaya hajanipatia, akaimba siku moja kanisani Jumatano ilikuwa, na ilikuwa ni aliimba vizuri, kwa hiyo akawa amenivutia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikamuuliza mwalimu, mwalimu akasema ya iko vizuri.
Okay.
Kwa hiyo na Beni alivyomkubali nikamwambia sawa.
Okay.
Sasa akawa arekodi wimbo moja, lakini Beni ndo akaning'ang'aniza, manage huyu kijana, manage huyu kijana.
Mm. Manage, okay. Kwa hiyo
Nikamwambia mimi sijui, akasema tutakuelekeza. Ndo tulianza hivyo.
okay. Okay. Na unaona matunda yoyote?
Of course, naona
Ana nidhamu?
sana. Sasa sijui ni kweli au ana pretend.
Baadaye ataendeleaje ama hujui itakuwaje?
Sijui.
Nimekuona sana ukifanya huduma za mabinti lakini pia semina ya makongamano ya kina mama. Ni harakati zikoje? Nimekuona ulimleta bila shaka Mama Irene,
Irene Mbowe, Rose Shaboka, Peter Mitimingi.
Irene Mbowe, Rose Shaboka, ya nimekuona ukifanya hizo harakati sana. Zinaendelea mwaka huu tunategemea.
Ndio, mwezi wa 3 tarehe 5 mpaka tarehe 7 tutakuwa na kongamano la vijana pale vijana ni inaitwa Nyanza City Hall.
Okay. Nyanza, okay. Itakuwa sasa hivi ni vijana tu ama itakuwa
Kila mwaka huwa anafanya kongamano la vijana na kongamano la wanawake.
okay na wanawake?
Kwa hiyo mwezi wa 3 la vijana, mwezi wa 6 itakuwa la wanawake.
Kuna mtu alishawahi kujiuliza swali na mimi pia nikajaribu kujiuliza swali sana. Wamama wengi ndio inaonekana kama wana matatizo. Kuna ukweli juu ya hili?
Of course yes. Wanawake wana matatizo na yani wana ubaya mwingi na uzuri mwingi.
Unakuta okay. Okay, wanawake. Na ndio maana Biblia ikasema tuishi nao kwa akili ama
Kwa akili.
nini kilikufanya ufanye makongamano ya wanawake na mabinti?
Kwenye habari ya wanawake
Mm.
ni kitu nilipata mzigo juu ya wanawake.
Okay.
Kwa sababu mi pia ni mwanamke na kuna zile experiences za ndoa ambazo nilipitia, lakini pia kwa ajili ya mabinti au vijana, mi pia nilikuwa kijana, nilikuwa binti, najua yale niliyopitia mabaya, nisingependa na wenyewe watupitie kwa sababu hata mimi pia na watoto.
Sawa. Mm. Mm. Okay. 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 Mm-hmm.
Kwa hiyo nikajikuta tu nina mzigo na wanawake, na mzigo na mabinti, alafu sasa tena Peter Mitimingi akaniongezea na vijana, sikuwa na namna ya kukataa.
Okay.
Na
Okay. Na unaona tangu umeanza kufanya kile unachokifanya kinaleta impact kwa vijana.
ni kweli kabisa.
Okay. Basi mimi ni kushukuru meneja wa Leonard kwa kufika, lakini pia tunaomba tumsaidie. Ngoja tumpigie sasa debe. Tunaomba umsaidie kijana, umbebe kijana, na ni watu wachache sana ambao tunaona. Sidhani kama Mwanza kuna mameneja ambao wanawamanage watu. Sina uhakika, yawezekana ukawa mwanamke wa kwanza kumanage. Kwa hiyo nikupe tu hongera kwa kummanage kijana na kuhakikisha kwamba hapa alipo umejitahidi kumfikisha, na yawezekana kwa namna moja ama nyingine atafika mbali zaidi. Asanteni sana kwa kuwa jembe. Leonard, neno la mwisho?
Neno la mwisho naweza tu nikajitambulisha napatikanaje kwenye media.
Yep, hiyo ndio kitu kizuri pia.
Yeah. Instagram andika Rennick utanipata. YouTube andika Renard Nickson utanipata. FB andika Malos Nixon. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipigia kwa nambari 07 43 80 60 80, 07 43 80 60 80. Bila kusahau kabisa Instagram Rennick.
Okay.
Yeah.
Asante sana, karibu tena wakati mwingine ukiwa na kazi yoyote. Hii ni sehemu sahihi, sisi tupo kwa ajili yako. Tuseme hivyo.
Asante sana brother.
Okay, tulikuwa na Leonard Nixon, mmoja kati ya waimbaji, na yeye amejitambulisha kama Mfilisti mdogo, ndo anachipukia chipukia, lakini baadaye tutarejea.
Tutakuwa na Wafilisti, lakini kikubwa zaidi tutapata nafasi ya kufahamu Wafilisti ni kina nani. Yawezekana tu unasikia Wafilisti huwaelewi ni kina nani. E bana, washavamia hapa. Sikiliza hii, tutarejea nao.
Hebu sasa kwa kinywa chako unaweza ukasema maana ni kwa upendo wake tu.
PK.
Shalom.
Kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.